لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd, zangu katika imani, ni wasaa wetu wa kutumia dakika zisizopungua 15 kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu kwa mambo ambayo ni yenye kufungamana na dini yetu. Na hii ni kawaida yetu kila mara baada ya swala ya dhuhuri tunapata kalima fupi, tunapata neno fupi. Lengo na madhumuni ni kuelimishana mambo yenye kufungamana na dini yetu. Lengo na madhumuni ni kuziamsha imani zetu na kuongeza ufahamu katika dini yetu. Katika siku hii ya leo ya siku ya Jumanne, ni moja kati ya siku ambazo tunazungumza mambo ambayo ni yenye kuharibu Uislamu wa mtu, ambayo ina kichwa cha habari kinachosema al-khawfu minashirki wal-khawfu minal-kufri, kuogopa ushirikina na kuogopa ukafiri. Tupo kwenye kipengele cha kuzungumzia ukafiri, na tumesema ukafiri ni kinyume na imani. Ukafiri ni kuwa na matendo na kauli ambazo zinapingana na imani sahihi ya Uislamu. Tukaona kwamba ukafiri umegawanyika katika sehemu kuu nne, sehemu kuu tano. Tumetaja sehemu nne, ambayo sehemu ya kwanza tumesema ni ukafiri wa mtu kupinga, atakdhib, na ukafiri wa aina ya pili ni kukataa na kujikweza. Aina ya tatu ni kuwa na shaka na wasiwasi katika haki iliyothibiti, na ya nne tulizungumza jana ni kupuuza, ni mtu kuwa na sifa ya upuuzaji, kuipuuza haki, kuto kuijali, kuto kuifuatilia na kuto kuifanyia kazi, iwe ni moja ama ni nyingi. Leo insha Allahu taala tunaangalia aina ya tano na ya mwisho katika aina tano za ukafiri. Nayo aina hii inaitwa kufurun nifaqi, inaitwa kufurun nifaqi, ukafiri ambao uliosababishwa na unafiki, ukafiri unaosababishwa na unafiki, kwamba mtu ana unafiki. Nini maana ya nifaq? Nini maana ya unafiki? Kiasi ambacho mpaka jambo hili linampelekea mtu awe amekufuru na ametoka katika Uislamu, anakuwa si Muislamu yeye kwa sababu tu ya unafiki. Nini maana ya unafiki? Unafiki ni neno ambalo tunalisema kwa Kiswahili, lakini neno la Kiarabu, unafiki, an-nifaq, na makusudio yake huwa idharu al-islam wal khairi wa ibtani al-kufri wash-sharri, ni mtu kudhihirisha Uislamu, yani kiudhahiri wake mkimuona mtasema huyu ni Muislamu, anadhihirisha hivyo. Wal khairi, na anadhihirisha khairi, wa ibtani al-kufri, lakini ndani ya moyo wake, ndani ya imani yake ameficha ukafiri, kama vile mfano wa Mashia Ithnai Asharia. Ukiwaona kwa udhahiri wao utasema hawa ni Waislamu, jinsi ambavyo walivyojiweka ule udhahiri wao, lakini ukiingia ndani ya imani zao wanavyoamini na misingi ya imani yao, utajua kabisa hawa hawana Uislamu. Sasa ikiwa mtu ndani ya imani yake anaamini kwamba Qur'ani ina mapungufu, Qur'ani imechakachuliwa, Hii Qur'an tuliokuwa nayo sio yenyewe. Qur'an yenyewe ana Imamu Mahdi, ipo pangoni. Kuna siku atadhihiri, atatoka Imamu Mahdi, atakuja na hiyo Qur'an yenyewe original. Hii tuliokuwa nayo twaitumia kama dharura, kwa sababu hiyo yenyewe haipo, kwa twaitumia hii kama dharura. Manake unaweza ukakutana na mshia akakujengea hoja akakwambia, nyinyi wasema kwamba sisi tuna Qur'ani yetu, tuletee tuione hapa. Hatusemi kwamba mnayo mkononi, hatusemi kwamba wameishika mkononi wanayo, la, ipo kwa imani yao, imefichwa, iko na Imamu Mahdi pangoni huko. Huyo Imamu Mahdi yuko pangoni toka zama na zama, anaishi pangoni. Kwa kuna siku atatoka pangoni, atakuja. Akija huyo ndo atakuja na Qur'ani yenyewe sasa, original OG, na atafufuliwa Abubakari, atafufuliwa Umari, atafufuliwa Mama Aisha, watampitishia hadi ya zina na mambo mengineyo. Hiyo ndo imani iliyoko ndani ya Mashia. Imani iliyoko ndani ya Mashia ni kuamini kwamba maimamu wao wanajua mambo ya ghaibu, mambo yaliyofichikana, mambo ambayo hakuna anayejua isipokuwa ni Allah peke yake. Wao wanaamini kwamba maimamu wao pia wanajua mambo ya ghaibu. Kwa hiyo wana vingi ndani ya imani zao zinawafanya wao ni makafiri, hawana Uislamu kwa zile imani zao, lakini udhahiri wanaoonyesha utasema hawa ni wenzetu. Sasa ukuta baadhi ya ndugu zetu masufi wanawakumbatia na wakawaona kama vile ni wenzao, wanawaalika kwenye hadhara zao mbalimbali, lakini udhahiri wa imani yao na Uislamu ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo katika vitu vinavyoharibu Uislamu wa mtu ni annifaq, ni unafiki. Na huu unafiki umegawanyika katika sehemu kuu mbili, annifaqu naw'ani, unafiki uko wa aina mbili. Kuna unafiki wa kiitikadi, ndio huo unaokuwa na mashia na wengineo, annifaqu al-i'tiqadi, unafiki wa kiitikadi. Sisi tuamini kwamba hii Qur'ani ndio yenyewe, haina shida yoyote. Wao wanadhihirisha kana kwamba wao pia wanaikubali, wanayo, lakini ndani ya imani yao wanaamini kwamba hii Qur'ani ni batili, ina matatizo, ina shaka, imechakatuliwa, kuna vitu vimeondoshwa, kuna suratul wilaya haipo, kuna aya mbalimbali zimeondolewa, kina Umar wameziondoa kwa chuki. Wao wanaamini hivyo. Sasa unafiki wa kiitikadi ndio ambao kwamba nauzungumzia hapa, ambao huo unamtoa mtu katika Uislamu. Kwa katika vitu ambavyo vinavyomtafunia mtu Uislamu wake na vinavyomharibia mtu Uislamu wake ni unafiki. Na unafiki ni kudhihirisha Uislamu, lakini mtu ndani ya imani yake ni tofauti, ameficha ushirikina wa shari, na shari iko ndani ya moyo wake. Ukimuona mashaallah, umemuona msikitini, saumu anafunga, lakini ni mshirikina mzuri sana, na anajificha, hataki kuonekana, na pengine hizo swala na nini anazifanya kama ni kinga za kumkinga yeye jamii simuelewe. Mwingine anaweza hata ukamuona anafanya ile, anahitisha zile hadhara mbalimbali, hata za upande wa mambo ya uzushi, maulidi na nini afanya, utasema lakini kumbe ni mtu ambaye ana unafiki wa ushirikina alioficha ndani ya moyo wake. Kwa hiyo unafiki huu wa kiitikadi, mtu anadhihirisha Uislamu na anaficha ukafiri na anaficha ushirikina. Huu ndio unafiki ambao unamtoa mtu katika Uislamu moja kwa moja, na unampelekea huyo mwenye kusifika na unafiki huo, akifa ikiwa hajatubia na kurejea kwa Mola wake, anabaki motoni milele, na anakuwa yeye yuko chini zaidi kuliko hata wale wenye kufanya ukafiri, kwa sababu huyu mnafiki yeye anadhihirisha Uislamu. Kafiri hataki kabisa hizo habari, hataki kuzisikia kwamba eti adhihirishe Uislamu, ajifanyefanye kwamba ni Muislamu, ile yeye hataki. Kwa hiyo huyu motoni Wa juu kidogo. Ila huyu mnafiki ambaye anaudhihirisha Uislamu, ndani ya moyo wake kuna ukafiri na shirki, huyu ndo atakuwa chini kabisa ya moto, chini kabisa ya moto, kama Allah tabaraka wa taala aliposema katika surati At-Tauba aya 67, innal munafiqina humul fasiqun, wanafiki wameputuka mipaka kwa uovu. Alfasiqun au alkharijuna an shar'i, wametoka nje ya sheria. Wanafiki wamepichuka mipaka kwa uovu. Ndo hao mashia unawasikia wanamtukana Abubakari, wanamtukana Umari, wanamtukana Uthman, wanamtukana mama Aisha, bali hata na mtume mwenyewe pia wamemtukana. Hasa kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam utupu wake utakwenda kuingizwa motoni kwanza uchomwe, kwa sababu tu uliishi na mama Aisha. Haya ni matusi kiasi gani? Ni uovu kiasi gani uliopitiliza kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika miongoni mwa madai yao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alienda kwa Zaidi. Kufika kwa Zaidi, ikawa Zaidi hayupo, ila akamkuta mke wake Zaidi anaoga, akamtazama, akamchungulia, kisha akasema mashaallah, subhana alladhi khalaqak. Allah ametakasika aliyekuumba. Hivi kweli mtume wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah amemsifu, innaka la ala khuluqin adhim, wewe kwa tabia njema uko juu. Akamchungulie mwanamke wa muumini ambaye anaoga yuko uchi, amchungulie, kisha akishamchungulia amsifu maumbile yake, kama vile wanaume tunapoangalia mabinti njiani tukawa tawasifu kwa uovu. Tena mtu akajipa moyo akasema mashaallah, mashaallah, kwenye kuangalia uovu, kwenye kuangalia dhambi. Mtume ambaye alimwambia Ali bin Abi Talib, laka alula wa thani alaika. Ali bin Abi Talib, jicho la mwanzo utakaloangalia huku hujalikusudia hilo, watakuwa uliondoshe, Allah hatakupatisha dhambi, lakini ukiendelea kuangalia wewe unapata madhambi. Alafu huyo ndo akamwangalia mwanamke ambaye ni maharimu yake, ambaye ni ajnabia, laisa maharimu, ni ajnabia, hata wewe ni maharimu, hafai kumwangalia uchi wake. Ajnabia amwangalie kisha amsifu kwa matamanio. Ni namna gani walipomtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya yao yanapatikana katika vitabu vyao, bali wamemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hana ghira, hana wivu, kiasi ambacho ufike muda wa kulala yeye na Ali na mke wake walale sehemu moja, kitanda kimoja. Tena Ali alale katikati ya Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni mtume ambaye anasema asiyokuwa na wivu haingii peponi, alafu yeye ndio namba moja, hana wivu na mkewe. Kwa hiyo unakuta wamepichuka mipaka katika uovu. Ukiwasoma Mashia Ithna Asharia wanaoyaamini na wanayoitikadi na wanayofundishwa, utasema hawa ni hatari kuliko hata Mayahudi na Manaswara, kwa sababu walitoajua kwamba hawa hawamo katika dini, lakini hawa wenye kudai ni Waislamu, alafu wameficha shari, wameficha ukafiri na wakaficha na shari katika nyoyo zao. Ndio Allah akasema katika surati An-Nisa'i aya 145, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, innal munafiqin, hakika ya wanafiki hawa, fi darki asfali minan nar, hawa watakuwa tabaka la chini kabisa katika moto. Fi darki al-asfal, watakuwa katika tabaka la chini, tena al-asfal maalumu ilo kwa ajili yao, al-asfal ambao ni maarifa, minan nari, katika moto. Ni namna gani ambavyo watu hawa walikuwa ni washari. Kwa hiyo unafiki wa kiitikadi ni mbaya, kwa sababu unampelekea mtu huyo awe katika hatari ya kutoka katika Uislamu. Tutakuja kuangalia baadhi ya mifano ambayo kwa mifano hiyo tumeshaitoa, Kuja kuendeleza na mengineyo ambayo hiyo ni katika miongoni mwa mifano na sifa za wanafiki ambao wenye unafiki wa imani, unafiki wa kiitikadi ambao ni hatari, ambao Muislamu atakiwa ajiepushe nao. Unaweza kusema mimi sio mshia, mimi sio, lakini kuna vitu huenda wewe unavyo vikakuingiza katika unafiki mkubwa ukakupelekea ukaharibu Uislamu wako. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi, atulinde na atuchunge na hali hii na matokeo kama haya, atupe ufahamu wa kuifahamu dini na kuifanyia kazi, atupe ufahamu wa kuelewa mambo maovu na kuepuka. Wala haula wala quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.